Bwana, kutoka Mbezi Luis hapa kituo cha Magufuli cha mabasi yanayoenda mikoani pamoja na nchi jirani, niko na Michael Kisugu. Kisugu ambaye ameloa jasho kweli kweli. E bwana, umetoka kwenye mwendo kasi lakini umeloa jasho. Tafsiri yake hii ni nini?
Tafsiri yake ni kuanikiza kuelekea mchezo wetu dhidi ya Jwaneng Galaxy. Lakini kubwa, kuna hisia moja imeingia sana katika kichwa changu. Nafikiri tulikuwa wote kwenye basi, ulimsikia King Faida, kuna kijimbo alikuwa anakiimba pale. Alikuwa anasema anatamani sana kuishi Ulaya kama wenzake, lakini Simba yake atamwachia nani? Hiki kijimbo kilikuwa kinanipa hisia. Kwa hiyo kufika kwangu katika kiwanja cha Magufuli, moja ni kubeba hisia ile nyimbo ya kuona namna ambavyo mimi nikae mjini hapa Magufuli, Simba yangu nimwachie nani? Na ndio maana nikaamua kuja na Simba yangu, nitapambana na Simba yangu, nitalala na Simba yangu, nitaamka na Simba yangu. Wasemavyo wache waseme.
Simba itakapokuwepo wana Simba wapo, hususan nyinyi mashabiki wanachama wa klabu ya soka ya Simba. Tafsiri yake hii ni nini? Kwa sababu tumeshuhudia juzi klabu ya soka ya Yanga imeelekea kuelekea kule nchini Misri. Tumeona wadau ni wawili tu, mashabiki wa Yanga ni wawili tu ambao tumeona pale airport. Umepatwa maswali yoyote yale kuhusu hichi ambacho kimetokea pale airport?
Nimepata na majibu yapo. Waswahili wanasema siku zote kidole kimoja hakivunji chawa. Ndio msemo ambao sisi tunakuwa tukaendelea kukuta katika huo Uswahili hayo maneno. Lakini wenzetu wamedalili mfumo, kidole kimoja kinavunja nini? Chawa. Maisha ya Yanga sasa hivi kayabeba mtu mmoja tu, Alwatan Hamza.
Watani Hamza huyu huyu
Huyu ambaye unamjua wewe ndio amebaki kwa mtu muhimu kuwasaidia watu Dar es Salaam Young Africans. Wewe unavyomuona leo mwalimu, mtu wa kuseleleka ameseleleshwa. Kuna kuseleleka na kuseleleshwa. Kwa hiyo tumpongeze sana kijana, ameamua kufanya mambo makubwa, ameamua kuja kuwasaidia watu ambao mimi naamini kwa uwezo baadhi ya watu wa Yanga kule walikokwenda Misri walitakiwa walale nje, lakini kwa sababu yule mwamba yupo ameamua kuwasaidia. Mimi najua kazi aliyofanya kubwa yule bwana, mimi naijua. Mimi niko Tanzania, lakini nimeitegesha kila kitu, na ndio maana siku zote nawaambia Kishamba TV, mtakaponioji mimi msio na wasiwasi, hizi interview zangu zote nendeni mkaziwekeni, na kama kuna mtu atakugusani mimi ushahidi ninao. Kuna watu wa Yanga kule wanataka kwenda kulala nje, kawaokoa Alwatan Hamza.
Huyu huyu Mwenyekiti wa nani WhatsApp makao makuu.
Kawaokoa. Mwenyekiti wa makao makuu WhatsApp ndio waliokoa baadhi ya mashabiki wa Yanga wasilale nje, wamechukuliwa hapo, wameenda kutupwa, wakatakiwa kulala nje. Yeye ndio akaenda akawaokoa. Nani anabisha? Kama kuna mwamba anabisha, akutafutani Kishamba TV aseme Kisugu muongo.
Bwana, jana tumeshuhudia mkimlisha mtu goli 6 pale TRA pale Chamazi Complex. Katika kikosi kilichopangwa na kocha Benchika ni kama wameweka mtego hivi kwa Jwaneng Galaxy. Hatujawaona wale wachezaji regular kwenye kikosi. Hii tafsiri yake ni nini ulivyoona wewe?
Hilo ni jambo la kitaaluma. Mwalimu ndo analala na wachezaji, mwalimu ndo anaamka na wachezaji, anajua nani aanze nani asianze. Mimi Kisugu kazi yangu kubwa ni kuanikiza baadhi ya mashabiki kuja katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sisi kazi yetu mashabiki ni kusapoti kikosi ambacho mwalimu atakachokipanga na kitakachoingia nini uwanjani. Kwa hiyo jambo mwalimu ameamua nani aanze nani asianze, inabaki kwa jambo lake. Lakini leo umezungumzia sita. Si sita hatukuanza leo. Sita tumeanza 1976. Kuna mtu kaangalia story tumempiga sita sisi.
Nani huyo?
Utopolo.
Huyu huyu.
Eh,
Alikuwa sita.
Sita. Na hakuna mwamba anaweza kubisha katika hilo. Kwa hiyo sisi kumfunga yule TRA goli sita ni marejeo.
Ni kama kumbukizi tu.
Kama kumbukumbu tu ya kukumbuka. Lakini sisi kuwapiga watu sita sita ndio tushazoea. Kwa hiyo hizi sita ni kumbukizi tu. Tuliwapiga Dar es Salaam Africans goli sita, wakaja Ulaya tukaongeza moja ikawa saba, na inshallah kesho kutwa tunacheza na Jwaneng Galaxy. Mungu ikimpendeza, saba ongeza moja na kwa ngapi? Ndio rekodi ambayo Simba tunaitafuta kwa sasa.
Lakini baadhi ya mashabiki wa Young Africans wana doubt kwa nini Simba inasubiri mchezo wa mwisho kwenye kuamua maamuzi yake ya kwenda robo finali.
Kila mmoja anakuwa na staili yake ya maisha.
Okay.
Robo finali ya kwanza tunashinda, tunamfunga Nkana Red Devils ya Zambia. Baraka Mpenja anapiga kelele, anasema nani alisema Simba waendi? Finali ya pili tunakwenda tunamfunga AS Vita, goli anafunga yule yule Kito nani Mwamba Kito Christopher Mwamba wa Lusaka Chama, sio? Yule ndugu yangu aliongea Kiarabu, alimaliza alisema sara mbiha.
Baraka Mpenja.
Hii ndio Simba Sports.
Simba tuna njia zetu za kupita. Simba tunachotaka kwenda robo fainali, cha kwanza twende, lakini cha pili mashabiki wapate nini? Burudani. Kwa hiyo tunakwenda Jumamosi kuwapa burudani mashabiki na kwenda robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Okay. Bwana, kitu kilichofanyika leo hapa very amazing. Tumepanda kwenye mwendo kasi bwana mnyama. Mwendo kasi ambao umebadilika kila rangi, ile rangi yake natural ile imebadilika kuwa rangi nyekundu. Mashabiki tulipofika hapa stendi ya Magufuli ni kama hivi wameletwa na upepo hivi. Simba mna upepo fulani hivi kwenye hamasa eh?
Mashabiki wa Simba wametoka kwenye mapenzi ya Simba yao, wamebaki kwenye mahaba. Na ndio maana ukiona hapa ndugu zangu wengi waliojaa wana shughuli zao za kusafirisha maabiria, lakini kwa mahaba ya Simba wamesimamisha kwanza kuja kuunga mkono katika jambo la Simba Sports.
Shughuli zimesimama.
Kwa hiyo nichukue nafasi niwapongeze sana wana Simba wa Mbezi. Wameonyesha mahaba hali ya juu sana na timu yao. Lakini kupitia Kishamba TV niwaambie tu mashabiki wa Simba wa Mbezi, tusiishie kuisapoti Simba Mbezi, twendeni tukaisapoti Simba katika uwanja Benjamin William Mkapa. Kiingilio cha chini ni shilingi 5,000. Mimi naamini kila mwana Simba ana uwezo wa kuweza kuhimili shilingi 5,000. Akiamua hii leo kuweka 2,000 mbili mpaka Jumamosi, maana yake ana 6,000. 1,000 ya kunywa maji na nauli anapata, na shilingi 5,000 anakwenda kumuona Clatous Chota Chama. Niwaombe sana mashabiki wa Mbezi, tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tuungane kwenda kumfunga Jwaneng Galaxy. Na niwakumbushe kitu, najua wanajua isipokuwa wamesahau. Hatuendi Jumamosi kwenda na kucheza na timu moja, tunakwenda kucheza na timu tatu, ila mwakilishi atakuwa Jwaneng Galaxy. Tunakwenda kucheza na Wydad, na wametamka wazi, wanasema kuna watu watawaleta. Lakini kuna mtu anaishi Tanzania, maeneo ya Jangwani, zamani kulikuwa Jalala, nao wamesema watashirikiana nao. Kwa hiyo ukichukua Jwaneng Galaxy moja, ukichukua Wydad mbili, ukichukua wale wanaoishi baharini. Kwa hiyo niwaambie wana Mbezi, ni kukata tiketi na kukutana katika uwanja Benjamin Mkapa.
Bwana, ukipewa sasa nafasi ya kusuggest vazi au mtoko wa Enoch Inonga Baka siku ya Jumamosi, wewe ungetoa suggestion ipi? Kwa sababu huyo ndo mgeni rasmi ujue.
Simba tuna asili yetu, na unapotaka kwenda kumuua mtu mwingine yoyote unatafuta silaha ambayo unaamini hii ndio ya mwisho kwenda kufanyaje? Kumuua. Simba Sports asili yetu ni nyekundu. Niwaombe sana mashabiki wa Simba, najua tuna nyeupe, najua tuna blue, lakini jambo la kwenda kuwatisha Jwaneng Galaxy uwanja Benjamin Mkapa watu 60,000 tuonekane nyekundu tupu. Ndio alama hatari ukiona kwenye bendera ya nchi yote duniani, jua wanaume wamepambana. Kasoro Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu. Pia tuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu huko tusifike. Kwa niwaambie wana Simba wa Mbezi, chukua tiketi yako, vaa jezi yako nyekundu, njoo kwenye uwanja Benjamin Mkapa. Bahati mbaya jezi yako, mimi najua kila mwana Simba anayo, ikawa labda umeiona imeloa, basi tafuta fulana nyekundu vaa, tukutane kwa uwanja Benjamin. Jwaneng Galaxy anakufa.
Basi sawa.
Atake atakufa, asitake atakufa. Iwe mchana atakufa, iwe usiku atakufa, iwe na jua atakufa, iwe na mvua atakufa.